Katika zama tulizonazo, ndugu zangu Waislamu, wote tumeathiriwa na mitandao ya kijamii, na bila kuelewa, saa nyingine fikra zetu zinafinyangwa, mitazamo yetu inatengenezwa, mielekeo yetu, tabia zetu zinabadilika kutokana na social media na mitandao ya kijamii. Tafiti zinaonyesha takriban 80% ya vijana wetu kuanzia miaka 18 mpaka miaka 40, 80% wanategemea content za social media, yani yale yanayotengenezwa na social media katika fikra zao, 80%. Sisi wote tunafahamu yaliyomo ndani ya social media, wote tunafahamu. Tunafahamu mabadiliko ya tabia katika jamii yetu katika kipindi ambacho hakizidi miaka 20. Wale ambao labda wana umri mkubwa kama mimi wanaweza kujua tofauti iliyokuwa kabla ya miaka 20 na sasa hivi, mabadiliko makubwa yaliyotokea katika upande wa maadili yetu yaliyosababishwa na social media. Ukiangalia mtandao kama Facebook ulianza mwaka 2004, mtandao X Twitter ulianza 2006, Instagram ulianza 2010, TikTok imeanza 2016. Lakini hebu niambieni, yani chini ya miaka hiyo, lakini angalia athari iliyotengenezwa na mitandao ya jamii katika maadili ya vijana wetu. Kila mtu anashuhudia. Sasa hiyo ni chini ya miaka 20. Niambieni miaka 20 inayokuja kuanzia sasa hivi hali itakuwaje kama hatutazungumza kuona mikakati kama Waislamu ya kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya tarbia ya vijana wetu kupitia mashuleni, majumbani, ambayo inaweza ikawaongoza jinsi gani ambavyo wanaweza kutumia mitandao hii ya kijamii bila kuathiriwa na fikra ambazo ziko dhidi ya Uislamu. Tanzania kuna simu janja milioni 79, yani zaidi ya wananchi, mtu anamiliki mbili, mwingine tatu. Waliojiunga na internet ni milioni 20, yani hao wamejiunga na mtandao wa internet milioni 20. Milioni 7 wanatumia social media tofauti tofauti, na wengi zaidi ya asilimia kama tulivyosema inafika 65 mpaka 70 ni vijana ndio ambao wanatumia kwa wingi sana social media. Inaonyesha jinsi gani ambavyo vyombo vya habari hususan social media zinavyo play part kubwa katika kuathiri fikra zetu na mielekeo yetu. Kenya waliojiunga na internet ni milioni 17, watumiaji wako milioni 10.5. Kenya wako mbele katika social media. Uganda waliojiunga na internet wako milioni 13, wanaotumia social media 2.6. Alhamdulillah, Uganda wako bikhair. Milioni 2.6 ndio ambao wanatumia social media. Bado ile athari haijakuwa kubwa kama ilivyokuwa Kenya na kama ilivyokuwa Tanzania. Tafiti zinaonyesha kuwa vijana kuanzia miaka 18 mpaka 34, asilimia 68 ndio watumiaji wakubwa wa social media ambao wanatumia zaidi ya masaa 3 kwa siku kwenye social media. Lakini kwa bahati mbaya, kati ya hao asilimia 10 mpaka 20 wanaangalia sites za ngono zinaitwa pornography. Watoto wadogo lakini wanajua kila kitu kinachohusiana na masala ya zina. Sasa miaka 20 mingine inayokuja itakuwaje kama Waislamu hatutazinduka na kurudi kuangalia tarbia ya watoto wetu, madaris zetu zinafanya nini, njia gani zitumike katika kuwalea watoto, tufenyeje katika kuanzisha content katika hizi social media za Kiislamu ambazo zitasaidia kuwaelekeza.